Mpenzi mtazamaji wa DM News ndani ya jiji la Tanga, hapa tupo kwenye ofisi za mkurugenzi wa bodi ya mkonge jijini Tanga. DM News tuko hapa ili tukazungumze naye mkurugenzi, na kubwa zaidi eneo hilo la sekta ya kilimo na hasa kwenye zao hili la mkonge, kutaka kujua maendeleo yake yakoje, hali ikoje, ila tuambie vipi maendeleo kwenye eneo hilo.
Naitwa Saad Kambona, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge Tanzania. Mwaka 2020 serikali ikawa imetoa mwelekeo mpya, ikawa imetuagiza sasa Bodi ya Mkonge of course pamoja na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mkonge na kufufua sekta kwa ujumla wake. Uzalishaji unatakiwa ufikie tani 120,000 ifikapo mwaka 2025, 25, 26. Lakini pili, zao la mkonge likawa kwa mara ya kwanza likawa limeingizwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 imeweka lengo la kuhakikisha kwamba uzalishaji utafika tani 80,000 ifikapo mwaka 2025, wakati tunaingia kwenye ilani mpya, tuwe tumefikisha uzalishaji wa tani hizo. Na ili kufikia hayo sasa, serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ina support Bodi ya Mkonge ili iweze kutimiza yale malengo ambayo imepewa na serikali, lakini pia na ilani ya uchaguzi ambayo tunaitekeleza sasa hivi. Tunapenda kushukuru sana serikali ya awamu ya sita kuanza kutuwezesha kuwa na jengo zuri kama hili. Baada ya kukamilisha tu ujenzi wa jengo hili, kwa kweli taswira ile ya taasisi ikaanza kuonekana kwamba kweli ni taasisi ambayo sasa iko serious. Kwa baada ya hapo serikali pia imetuwezesha, tulikuwa hapa, mimi nimekuja sina gari, shughuli za usimamizi wa shughuli za kila siku operation ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini serikali imeweza kutupatia magari, gari la mtendaji mkuu na magari ya operations, na of course na mengine tunategemea kupata ili sababu tunasimamia nchi nzima. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuwezesha kutupatia magari, lakini pia kuongeza namba ya staff. Leo hii nazungumza kipindi cha miaka mitatu minne hii ambayo nimekuwepo hapa, kutoka watumishi 15 hao 16 na mimi mwenyewe sasa hivi tuna watumishi takriban 52. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na tunawashukuru pia na wenzetu wa utumishi, especially katibu mkuu utumishi kwa kuwa mwepesi kutusikiliza. Wataalamu wake wamekuwa wakija hapa, management ya utumishi wa umma kutuangalia, kutukagua, na wameona changamoto zetu, tukabadilishiwa muundo wa taasisi, atisi uendane. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa sana inafanywa na serikali ya kufufua ili zao kwa kuimarisha kwanza taasisi yenyewe. Kwa hiyo hata ukiona fedha za maendeleo ambazo zimepatikana kipindi hiki, nimekuja hapa mimi nilikuwa pesa ya maendeleo milioni 100. Lakini tangu tumefika Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka ule wa 2022 tukapata takriban bilioni 2 kwa ajili ya kununua mashine pamoja na hayo, kwa maana makorona na magari na usambazaji wa mbegu bure kwa wakulima katika kuhamasisha kilimo hiki cha mkonge. Sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alifanya kampeni kubwa sana ya kuhamasisha watu, hasa wakulima wadogo, kuingia kwenye kilimo hiki cha mkonge. Serikali ikaona iko haja ya pia kuhamasisha wakulima wadogo wadogo nao kuingia kwenye kilimo cha mkonge ili at least kwanza isaidie kuweka ajira, lakini pili kuwapatia kipato wananchi, sababu bei ya mkonge sasa hivi ni nzuri na soko lipo kubwa. Dunia sasa inaanza kuupa mgongo matumizi ya maplastiki kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunarudi kwenye nyuzi asilia. Kwa hiyo matumizi ya mkonge yameongezeka katika maeneo mengi sana, kuanzia ujenzi, vifaa vya ujenzi, kwa maana mkonge unatumika sana kwenye magari kama unavyojua, Mercedes Benz, BMW na sekta nyingi. Nilikuwa China kweli nimejionea ma fiber boat yanatengenezwa, cabin za ndege zinatengenezwa kwa kutumia mkonge, lakini clutch za magari, plate za magari, zile clutch plates ambazo na separate gear wakati unaingiza, kuna material ya mkonge inayotumika kutengeneza zile clutch plates. Kwa hiyo wenzetu huko nje wanatumia mkonge katika mambo mengi sana. Na maeneo mengine mkonge unatumika kuzalisha madawa, kutengeneza vinywaji, beverages, ziko juice, ziko tequila, sukari ya mkonge na bidhaa nyingi zaidi. Kwa hiyo iko na wide chain ya matumizi ya bidhaa za mkonge. Kwa hiyo serikali imeona iko fursa Kutumia kilimo hiki cha zao la mkonge kuweza kubadilisha kwa haraka hali za wananchi wetu, lakini kuleta ajira ya watu wengi, kwa sababu mkonge kimsingi unaajiri watu wengi sana. Wanasema ni labor intensive, inahitaji watu wengi sana kwenye kuzalisha mkonge, kuanzia shambani, kuandaa shamba, kulima, kutafuta mbegu, kupanda, kumaintain shamba, kutunza, uvunaji wake unahitaji watu wengi. Bado hatutumii mashine kwenye uvunaji, kwa hiyo unahitaji kuwa na vijana wengi. Tumepiga hatua kwa sababu kiuzalishaji sasa hivi takwimu zetu zimeongezeka. Mwaka 2020 uzalishaji ulikuwa tani 36,000 kwa mwaka za nyuzi. Sasa hivi tunazalisha tani 60,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona katika kipindi hiki cha mwaka 2020 mpaka leo 2024, kwa uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita imefanya kutupa uwezo, kutujengea uwezo, tumeweza kuongeza takriban tani 24,000 kwenye uzalishaji. Lakini lengo ni kwamba at least tukifika 2025 mwakani, 25 26, tufikie tani at least 80,000. Na kwa mkonge ambao umepandwa kufuatia hamasa iliyofanywa kwa kiasi kubwa sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Bodi ya Mkonge na Wizara ya Kilimo, changamoto kubwa sasa hivi ni mashine za uchakataji. Na serikali ilishaliona hilo kwamba miaka hii mitatu ya mwanzo ilikuwa ni ya kujenga hamasa, na mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Wakulima wadogo wengi sana wamehamasika na wameingia kwenye kilimo cha mkonge. Sasa hivi mkonge mwingi sana umepandwa kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga, Singida na mikoa mingine. Kwa hiyo sasa baada ya miaka mitatu mkonge umefikia hatua ya kuanza kuvunwa, maanake zinahitajika mashine za uchakataji. Kwa hiyo serikali mwelekeo tulionao sasa hivi ni wa kuanzisha vituo vya uchakataji ili wakulima wadogo wadogo wote wawe wanachakata kwenye vituo fulani vikubwa. Mashine hizi ni ghali kidogo, sio rahisi kwa mkulima mdogo mmoja mmoja kuweza kuanzisha kununua na kujiwekea mwenyewe kituo chake cha kuchakata. Japo zipo mashine ndogo ndogo, lakini kuna changamoto mbalimbali za masuala ya ubora na vitu kama hivyo. Ndio maana tumeamua kuwekeza kwenye kuanzisha vituo vya uchakataji. Kwa sasa hivi kuna kituo kikubwa tunajengwa hapo eneo la Taula, wilaya ya Handeni, ambao mashine zimeshafika, ziko bandarini, tunaendelea kuclear ndani ya mwezi huu. Lakini tuna mashine zingine 4 zinakuja kwa ajili ya wilaya ya Mkinga, wilaya ya Kilosa, wilaya ya Lushoto, maeneo yote ambayo yana wakulima wadogo wadogo wengi ambao wanaweza kuhudumiwa kwa mara moja kwenye eneo moja. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa support kubwa ambayo anafanya na kazi kubwa anafanya kusupport shughuli za maendeleo ya kilimo cha mkonge hapa nchini. Ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na sisi, ni mtu ambaye anatoa anaonyesha njia, yani kila mtu anapokutana naye ni mtu ambaye anakuambia kitu ambacho unaona kwa nini sikufikiria hivyo tangu jana. Kwa ametusaidia. Sasa katika mambo ambayo tumeyafanya kwa haraka haraka ni hilo la kusema tunaongeza mashine, na tukiongeza mashine maana kwa sababu mkonge upo, issue ni uzalishaji wa nyuzi. Mashine zikishafungwa tunahakika kabisa kwamba uzalishaji wa nyuzi ukiongezeka, target ya tani 80,000 ila kwenye ilani tunaweza tukaifikia kwa kufikia mwakani. Na jambo lingine ambalo tumelifanya ni kuangalia kwenye swala zima la uwezeshaji wa kifedha wa wakulima wa mkonge. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya masuala mazima ya fedha kuwekeza kwenye kilimo cha mkonge. Mikopo, wakulima wamekuwa wakilalamika, pamekuwa na ugumu kidogo kwa namna ya kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, kwa maana access to finance. Kwa hiyo tulifanya jitihada za kukutana na bankers na tukatengeneza mwongozo wa uwezeshaji kifedha wa sekta ya mkonge. Tunasema Sisal Subsector Financing Model. Tumetengeneza model ya uwezeshaji wa kifedha ambayo tutailaunch kwenye mkutano wa wadau unaokuja. Kwa hiyo kwa kupitia ule mwongozo, kwanza uelewa wa benki, taasisi zetu za kibenki umeongezeka sana sasa hivi kwenye swala zima namna ya kufinance zao la mkonge, na kwa sababu tayari mwongozo upo, wajibu wa bodi ya mkonge unaonekana wazi, wajibu wa mkulima mwenyewe unaonekana wazi, wajibu wa benki unaonekana wazi, na wadau wengine wote, kwa maana wakulima, wafanyabiashara, traders wa sisal, na kila mmoja ni namna gani anaweza akakopeshwa. Ule mwongozo unatoa picha ya wazi, na nadhani itatusaidia sana kwa kurahisisha mchakato wa watu ku access hizo fedha kwenye mabenki yetu. Kwa hiyo yako mengine mengi ambayo tumejaribu kufanya, kujaribu kuaddress hizi changamoto ambazo wakulima wetu wamekuwa wakizipitia kwenye Kwenye kilimo hiki cha mkonge. Na kwa mujibu wa ile strategic plan, mpango ule mkakati wa kukuza sekta, maeneo mengine ambayo tunafanya kama wajibu wetu bodi ya mkonge ni kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya mkonge ndani ya nchi. Sasa hivi 70% ya mkonge wote unaozalishwa, kwa maana nyuzi zote zinazozalishwa zinakuwa exported, zinapelekwa nje. Tuna nchi zaidi ya 26 ambazo zinanunua mkonge kwa maana nyuzi kutoka Tanzania. Na kitu ambacho kilifanya kama mageuzi sasa ya kurudisha biashara ya mkonge duniani, yani kwa upande wa Tanzania, ni ile shift ya kutoka kutegemea soko la Ulaya na sasa imeingia sana China na Afrika yenyewe. Kwa hiyo China ndio mnunuzi mkubwa sana wa mkonge kutoka Tanzania. Takriban 50% ya mkonge wote unaenda China. Lakini zipo nchi za Afrika kama Nigeria, Ghana, Guinea, Tunisia, Egypt, South Africa, Kenya, hapo wote wananunua mkonge kutoka Tanzania. Lakini tuna nchi za Saudi Arabia, nchi za hapo Middle East, sehemu kubwa wananunua mkonge kutoka Tanzania, hata kule Philippines wananunua mkonge kutoka Tanzania. Kwa hiyo listi ya nchi ambazo zinanunua mkonge ni nyingi. Upande wa Ulaya sana sana nchi kubwa inanunua sana mkonge ni Spain kwa sasa hivi. Uingereza na Ujerumani kwa kiasi kidogo sana, lakini Spain wanachukua mkonge kwa wingi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba huo mwelekeo wa kutwist baada ya soko la Ulaya kuyumba sana, kuteteleka sana na kutaka kushusha, ili kitu cha kugundua masoko mapya ya kuibuka katika nchi za Afrika tu peke yake zimechangamsha sana hii sekta ya mkonge kwa sasa. Sasa katika kuhamasisha matumizi ya ndani ya mkonge, maana yake ni kwamba tunalazimisha kufanya watu kwanza wapende kutumia bidhaa za mkonge ndani, na tunajaribu kuhamasisha wanawake na vijana kwenye vikundi mbalimbali kujiunga kwa pamoja, na ili tuweze kuwapatia mafunzo ya namna ya kuzalisha hizi bidhaa za mikono. Unaweza kuona kama hizo kofia, makaratasi na bidhaa zingine ambazo ni nyepesi. Hii ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini na zinazalishwa na jeshi la magereza Maweni. Kuna timu ya wataalamu pale ambao ni maaskari na wafungwa wanazalisha hizi bidhaa. Sasa tunategemea bidhaa kama hizi nyingi zikizalishwa, matumizi ya mkonge ndani yataongezeka. Tumefanya pia uzinduzi wa hii tunaita mkonge BBT ya uongezaji wa thamani wa zao la mkonge. Tulizindua kule Zanzibar mwezi wa 7 mwaka huu, na Mheshimiwa Ayubu, mkuu wa mkoa wa Unguja Kusini, ndio alikuwa mgeni rasmi kwenye ile zoezi, ambapo bodi ya mkonge ilikabidhi nyuzi za mkonge tani 9.6 kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya Zanzibar kuzalisha, lakini pia tulikabidhi mashine kwa ajili ya kutengenezea kamba, na tunategemea kuwa na support kubwa ya kuwapa wao ili wakina mama wa Zanzibar na vijana waweze kuzalisha, kutumia mkonge kuzalisha bidhaa za mbalimbali za mikono. Kwa nini tulianza na Zanzibar? Ni kwa sababu Zanzibar utaalamu wa kutengeneza bidhaa za nyuzi asilia ulikuwepo siku nyingi. Wao walikuwa wanatumia makumbi ya nazi. Wanatumia makumbi ya nazi kupata nyuzi, wanatengeneza nyuzi, wanatengeneza kamba, wanazalisha hizi bidhaa mbalimbali. Na process ile ya kuzalisha nyuzi za makumbi ya nazi ni ndefu sana. Yaani kwanza wachukue makumbi ya nazi, waende nayo kule baharini kwenye fukwe zile, wachimbe mashimo, wayazike chini, yanakaa huko miezi 6. Alafu waende wakachukue tena wayatoe, waanze kuyapiga piga. Kwa hiyo unakuta mpaka apata nyuzi ile anatumia takriban miezi 7 kupata nyuzi tu kwa ajili ya kutengeneza zile kamba. Kwa sasa kutokana na ile process yao kuwa ndefu, tulifanya utafiti tukaona kwamba wanaweza wakatumia nyuzi za mkonge kuzalisha bidhaa zile zile ambazo wanazalisha na makumbi ya nazi, kwa sababu nyuzi ni nyuzi. Na tulipopenda kupeleka majaribio kuwapelekea kina mama wale na vijana, walifurahi sana, wakaona kwamba kumbe tunapata tabu bure tu. Bidhaa hii tunaweza kuendelea kuzalisha bidhaa hizi tukapata ile soko la utalii hapa Zanzibar kwa haraka haraka, kwa sababu tayari mkonge wenyewe hauna upo available kila siku. Kwa hiyo walipokea ile project, tunaendelea nao, wanaendelea kunani. Na hapa upande wa Tanzania bara tulizindua kituo chetu Atamizi pale. Lengo ni Wafundisha vikundi vya kina mama na vijana jinsi ya kuzalisha bidhaa hizi mbalimbali za mikono ambazo zina soko kubwa sana nje ya nchi. Mara zote nimekuwa nikienda nchi za nje kwenda kutembea kwenye maonyesho ya biashara, unaona uhitaji wa bidhaa hizi jinsi zinavyogombewa na wenzetu kule nje. Wanapenda kuona kitu cha tofauti. Tulikwenda Katari, tulipata oda kubwa sana. Nilikutana na mmoja wa viongozi wa wafanyabiashara wa kule, alisema tukiweza kuwa wana uhakika wa kupata bidhaa hizi, tutahakikisha tunazuia supermarket yote, hakuna kuweka maplastiki. Supermarket yote ya Doha pale, mlete makapeti ya mkonge, mlete doormats za mkonge, bidhaa mbalimbali za mkonge, twende nyuzi asilia. Kwa hiyo unaweza kuona huko nje uelewa wenzetu ni mkubwa na fursa za kutumia bidhaa za mkonge ni kubwa sana. Ni sisi tu sasa kuchangamkia hizo fursa kuweza kutoka hapa tulipo.